Haleluya. Pastor Makarios nawakaribisha tena katika darasa letu. Tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuangalia maandiko matakatifu na kuona siri iliyoko ndani yake. Tumekuwa na mfululizo wa somo UNIONYESHE UTUKUFU WAKO, or Show Me Your Glory, kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari 18, maneno ya Musa akisema show me your glory, ama unionyeshe utukufu wako. Kwa tumejifunza vitu kadhaa pale na tukaona kwa wazi kabisa kwamba Musa alikuwa anaomba nini na Mungu alikuwa alimjibu nini. Tukaona kwamba tafsiri nzuri kabisa ya kile ambacho Musa alikuwa anakiomba tunakipata katika majibu, tunaipata katika majibu ya Mungu. Ikumbuke kwamba alisema ninaomba unionyeshe, naomba unionyeshe utukufu wako, na tukaona kabisa lile neno utukufu halitumiki tu kwa habari ya ishara na maajabu na miujiza ama supernatural encounters ama supernatural visions, maono na kutana na Mungu katika jinsi ya maajabu, bali tuliona kwamba lilitumika pia katika kuongelea kitu kingine zaidi. Kwa hiyo tukasema na kujenga hoja kabisa kwamba Musa kabla ya mstari huo na ombi hilo alikuwa amekwisha kukutana na miujiza, ishara na ajabu, yaani utukufu wa Mungu unaodhihirika katika ishara na ajabu, nguvu na uweza wake, lakini bado alisema ninaomba unionyeshe utukufu wako. Kwa hiyo tuliona pale ule mstari wa Kutoka sura 33:20 akiwa amezungumza mambo hayo na akasema ya kwamba huwezi, inasomeka kwenye Kiswahili kwamba hutaniona, kwa kuwa hakuna mtu ananiona ataniona akaishi. Sasa tunataka kuendelea mbele kutoka hapo. Ni maombi yangu kwamba usiku wa leo Mungu akujalie roho ya hekima na ufunuo katika kujua yeye ama katika kupata uelewa wa maandiko haya. Macho ya moyo wako akatiwe nuru, uangazie kabisa tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, hasa kutoka katika maandiko. Kristo akapate kuwa wazi kabisa machoni pako pasipokuwa na ukungu wowote, ikawe wazi wokovu wake na ahadi yake katika Kristo Yesu ikapate kuwa wazi, ukaone jinsi ambavyo Mungu alikusudia tangu mwanzo uzima ndani ya mwanadamu. Ukaone ahadi ya Mungu ya uzima. Mungu hakuwahi kuahidi mauti. Ukaone ahadi ya Mungu ya uzima toka kitabu cha Mwanzo hata kitabu cha Kutoka. Tumejifunza siku za nyuma katika kitabu cha Mwanzo tumeona ahadi ya Mungu, lakini tunaona hapa pia kwa Musa Mungu anasema naye ahadi yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Musa hakuandika vitabu hivi kama mwanahistoria, bali aliandika kama mtu ambaye ni huduma yake ualimu ya kufundisha Israeli ukombozi ama ahadi ya Mungu katika Kristo, ama ahadi ya Mungu ya Roho, ama ahadi ya Mungu ya umoja wake na mwanadamu ndani ya Kristo Yesu, uzima wa milele. Kwa hiyo chukua vifaa vyako, Biblia yako pamoja na notebook, twende pamoja tuendelee kusoma na kuangalia haya mambo yako namna gani. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 21 kuna maneno pale anasema 33 mstari ule wa 20 anasema hivi: kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hawezi akaniona akaishi. Tulichambua hii tukasema ya kwamba tulichambua tuliangalia maana ya maneno, tuliangalia neno uso pale prosopon, tukaangalia pale neno for, tukasema ni KIY ambayo ni inatumika kama conjunction when ama then, lakini tukaangalia neno live ama live and live, akaishi. Tukasema hilo neno limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania chayai ambalo linamaanisha uzima wa milele ama kutunzwa mzima milele, to cause to live or to live, to be kept alive. Umeona? Kwa hiyo tukaona maneno, maana ile neno limetumika maana tukasema ni for ama KIY katika Greek, na tukaona lile neno face ama uso ni neno prosopon, na tukaona matumizi yake yalitumika katika kuongelea kwanza kuonekana kwa Mungu katika jinsi ya mwili, yani incarnation, Mungu kufanyika mwili, Yesu kufanyika, neno kufanyika mwili, na tukaona pia kwamba prosopon inaongelea ufufuo, kuonekana kwake katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa tulikuja tukaangalia kwamba huu mstari unaweza kueleweka vizuri kama then shall no man see me and not live, kwamba Mtu hataniona na asiishi, na tukasema kwamba ama mtu hataniona na asiweze kuwekwa salama milele, to be kept alive forever. Kwa neno chayai liko na habari ya uzima milele, tuliona lilivyotumika katika vitabu vya kitabu cha Mwanzo na sehemu nyingine naongelea uzima. Lakini pia tuliona kwamba kila wakati ambapo tunazungumza kuhusu Mungu na ahadi zake ni uzima na sio mauti. Na kwa hivyo tukaona hiyo sentensi inakaa hivyo vizuri zaidi, inakaa hivyo. Kwa Musa alikuwa anaambiwa kwamba hutaniona sasa physically, bali upo wakati ama kisha ama ndipo mtu ataponiona ama hakuna mtu ataniona then asiweze kuishi milele. Kwa Mungu alikuwa anampa ahadi Musa. Musa aliomba amone physically, amone live, amone Mungu katika mwili. Mungu akampa ahadi katika Kristo, yani yeye kuonekana katika jinsi ya mwili, na ya kwamba hakuna mtu atamuona na asiweze kutunzwa milele ama asiweze kuishi. Umeona eh? So tunakwenda kwenye mstari ule wa 21 kwenda 23. Kama imeeleweka, ninaamini imeeleweka vizuri. Na kama kuna changamoto kidogo basi unaweza kurudia ile sehemu yetu ya pili. Tumezungumza hapo vizuri, tumechambua na kufikia kuona kwamba anasema au alikuwa anamwambia Musa, utaniona sasa, lakini ipo saa nitaonekana, na hiyo saa nitakapoonekana hakuna mtu ataniona asiishi. Kwa maana Mungu anapoonekana katika mwili si mauti inatokea, hapana, bali ni uzima, na ni anaonekana katika mwili kwanza katika kuzaliwa kwake katika kwa Bikira Maria, ndiye anaonekana katika mwili anapofufuka kutoka katika wafu, na watu wanapata uzima milele. Kwa ukienda mbele pale katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 21, kuna maneno yanaendelea pale ambayo ni vizuri tukiweza kuangalia. 33:21 anasema Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Tazama hapa pana mahali karibu nami, pana mahali karibu nami, yani pana mahali afu karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kuna maelezo hayo. Alafu mstari wa 22 anaendelea anasema kwamba kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba, kwenye huo mwamba, na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Umeona eh? Hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Then mstari wa 23 anasema, nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Kwa uso wangu anasema hautaonekana. Sasa tuanze kuangalia hapa nini kinazungumzwa. Mahali karibu nami, utasimama juu ya mwamba. Alafu anasema kwamba nitakuweka katika 22 anasema kwamba nitafanyaje? Anasema kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa. Nitakutia katika ufa. Umeona eh? Nitakutia katika ufa. Nini maana yake? Wa huo mwamba. Alafu anasema nitakufunika kwa mkono wangu hata wakati utukufu wangu unapita. Then nitatoa. Sasa ukiangalia hapa Musa kimsingi ukumbuke kwamba ameandika mara nyingi sana kwa lugha ya picha. Kwa hivyo maneno yake lazima yaangaliwe kwa umakini mkubwa ili kuweza kuona ni nini alichokuwa anaandika au kujua kwamba alikuwa anaandika figuratively ama literally. Aliandika kwa lugha ya picha ama aliandika literally, yani kwa lugha ya kawaida kabisa inayoeleweka. Kwa hiyo maandishi kwa Musa yanatakiwa kuchukuliwa katika umakini mkubwa, katika umakini mkubwa sana. Kwa lugha nyingine ni kwamba usipochukua kwa umakini mkubwa unaweza kufikiria anaongea literally kumbe anaongea figuratively, ama ukafikiria anaongelea figuratively kumbe anaongea literally. So ukiangalia hapa ametumia hilo neno place ama mahali. Kuna mahali karibu nami, ni neno place katika KJV. And the Lord said, behold, there is a place by me. There is a place by me. Ili neno place katika Kiebrania ni neno makom ambalo ni M-A-Q-O-M, makom, M-A-Q-O-M. Kimsingi linakuwa linaelezea locality, yani eneo ama room, chumba ama home, tunasema nyumba, nyumbani, home, sehemu ambapo familia inakaa, ama nchi. Kwa makom it implies a locality, a room, a home or a country. So inaweza kutumika kuelezea mahali ama eneo, inaweza kutumika kuelezea chumba ama home, mahali watu wanaishi, ama ikazungumza kuelezea nchi ambayo watu wanaishi. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya makom generally. Kwa hiyo inategemea na muktadha. Umeona? Sasa tunaweza kuangalia neno rejea za neno makom kupata kuelewa Zaidi. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 29, Kutoka sura ya 19 mstari wa 29 anasema kitu fulani hapa. Hebu tuone matumizi ya neno makom. Makom, a locality, a room, a home au a country. 19 mstari wa 29 anasema hivi, anasema kwamba 16:29, Kutoka 16:29 anasema, angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake. Kaeni kila mtu mahali pake. Kaeni, hilo neno mahali ni neno makomu. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake, mahali pake kwa siku ya saba. Kwa hiyo hiyo anasema abide ye every man in his place, mahali. Kwa hilo neno his place ni neno makom ambalo limetumika kuelezea nyumbani ama chumba, kwa sababu anasema mtu abaki mahali pake, hakuwa anamaanisha abaki njiani. Kama tunaelewa vizuri tunaposoma hapo, anapotoa maelekezo, ilikuwa wameokota mana, na hiyo mana ilikuwa hawatakiwi wakisha kuwa wameokota kwa siku sita, siku ya saba hakutakiwa kutoka nje kwenda kuokota mana. Kwa hiyo anaposema kwamba kila mtu abaki mahali pake, maana yake abaki katika hema yake, abaki katika nyumba yake, asitoke nje. Kwa hiyo his place ama mahali hapo imetumika katika kuelezea either a home or a room, nyumba, nyumbani katika familia ama chumba, kwamba kila mtu abaki kwenye chumba chake, asitoki kwenda kuweza kufanya nini, kunani kuchukua. Maana yake where he stays, mahali ambapo mtu anaishi. Kwa kimsingi hilo neno hapo limetumika kuzungumzia mahali ambapo mtu anaishi, makomo. Kwa instruction hapa ilikuwa kwamba wabaki kwenye nyumba zao. Haya, kitabu cha Kutoka 21:13, 21, sura hii ya 21:13. Tena kuna reference ya hilo neno 21:13, anasema hivi, lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapokimbilia, mahali atakapokimbilia, a place whither he shall flee. Kwa hapo ilizungumzia locality. Sio nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema maandiko yanapaswa kueleweka katika muktadha wake. Yanaweza kuwa na maana tofauti, kwamba hapa naongelea eneo ambalo atakuwa amekimbilia. It was for locality in the above text. Katika hiyo text hapo juu hapo inazungumzia eneo. Lakini kwenye Mwanzo 24:23, Mwanzo 24:23, kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 23, anatumia hilo neno kuelezea kitu fulani. Anasema hivi, Mwanzo, niko kwenye Kutoka. Mwanzo 24 mstari wa 23. Mwanzo 24:23 anasema kwamba akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Umeona? And he said, whose daughter art thou? Tell me, I pray thee, is there room? Iko nafasi. Hiyo nafasi, neno room ni neno makomu. In thy father's house for us to lodge in. Kwa hapo limetumika kwa ajili ya chumba, kwa ajili ya kukaa. Room, kuna nafasi. Ambapo sema nafasi kwenye Kiswahili sio nafasi kwa maana kwamba pamebanana ama vipi. Maana kuna room, kuna tunaweza kupata nafasi, maana mahali pa kulala, mahali pa kuishi katika nyumba ya baba yako. Is there room in thy father's house for us to lodge in? Kwa hiyo ilikuwa inazungumzia chumba cha kuishi. Kwa ukiangalia katika hii Kutoka 33:21, Mungu alizungumzia kuhusu place or locality of his dwelling, eneo ama mahali pa kuishi kwake. Anasema kuna mahali hapa karibu nami, anazungumzia mahali pake pa kuishi, a locality of his dwelling. Hebu labda tuangalie hapa hii dwelling iko wapi au makao hao yako wapi? Hebu tuangalie hapa, turudi ku examine, kwa kuchunguza vizuri zaidi huu mstari wa 33:21. 33:21 Kutoka 33:21 anasema hivi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Na mstari wa 22 anasema kisha itakuwa wakati utapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba, na utakufunika na kufunika kwa mkono wangu hata nitapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Unaona eh? Sasa Kuna neno hili ambapo anaanza kusema, anasema and the Lord said behold there is a place by me, kuna mahali karibu nami. Hilo neno karibu nami ama by me kimsingi linapaswa kutafsiriwa vizuri kwa kutumia preposition in. A place in me, sio a place by me. Unapata hiyo? Yani tafsiri sahihi ya mstari huo hapo sio a place by me, a place in me, sio kuna mahali karibu nami, kuna mahali ndani yangu. Sasa unapokuja hapo unasema karibu nami, unajua karibu na Mungu, yani karibu na Mungu ina maana gani? Anamaanisha ndani yake, pana mahali ndani yangu. Kwa Mungu alizungumzia juu ya locality ama room, alizungumzia eneo ama chumba au mahali pa kukaa ndani yake. Anasema tazama hapa pana mahali ndani yangu. Kwa anazungumza kitu fulani pale. Na Yesu alifundisha fakti hiyo hiyo. Tulisema kwamba wakati wote unaposoma maandiko maneno ya Yesu na nini, hawa walikuwa wanafundisha kutoka kwa Musa. Wanaeleza, anafundisha kutoka kwenye maelezo ya Musa. Sasa jinsi maneno yanavyotumika wakati mwingine unaweza kaona kama tofauti, lakini kinazungumzwa kitu kile kile. Kwa message ni ile ile, ahadi ni ile ile. Maneno ama kile Mungu anasema kuhusu ahadi yake ni kile kile. Angalia anaposema Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa pili. Yohana sura ya 14 mstari wa pili. Haleluya. Yohana 14 mstari ule wa pili. Kuna mambo matamu pale. Anasema hivi, tuanze kusoma pale 2 na 3. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kwenye KJV anasema in my father's house are many mansions. In whose house? My father's. In my father's, ndani ya baba yangu manake. Anaposema nyumbani mwa baba yangu manake ndio anasema ndani yangu kuna makao, ndani yangu kuna mahali pa kukaa. Mungu anamwambia Musa, ndani yangu kuna mahali pa kukaa. Sio karibu nami kuna mahali. Ndani yangu kuna mahali pa kukaa. In me there is a dwelling place. There is, tumesema kwamba lile neno makom linazungumzia eneo la kukaa, a room, a house, a locality or a country. Kwa anasema kwamba in my father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. You see, if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Kwa hili neno ukiangalia anasema my father's house au nyumbani mwa baba yangu. Hili neno nyumba, nyumbani limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki oikia, ambalo linamaanisha a family or a household. Inazungumzia familia ama ile sehemu watu wana ile namna watu wanaishi, household ama family. Kwa hiyo unaweza ukaona anasema nyumbani mwa baba yangu, neno house, neno oikia kwenye Greek. Kule neno home, room tumesema inatoka kwenye neno makom la Kiebrania. Neno la Kigiriki oikia linazungumzia house. Limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki oikia ambalo linamaanisha familia au household. Ili neno anasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, ni neno mansions kwenye Kigiriki, kwenye King James, like neno la Kiingereza mansions. In my father's house are many mansions au mansions, wengine wanasema mansions, wengine mansions, inategemea kama ni Nigeria unasikia mansions. Mansions. Sasa neno mansions or mansion or mansions ni neno limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki mone ambalo linamaanisha a room or a dwelling place. A room or a dwelling place. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao ndani. Kwa sababu maana yake ndani nyumbani kwa baba, kwenye familia ya baba ama ndani ya baba kuna room, kuna makao, kuna dwelling place, kuna mahali pa kukaa. Kwa hiyo Musa katika kitabu cha Kutoka 33 alikuwa anafundisha kuhusu eneo ndani ya baba kwa mtu kukaa. Alikuwa anafundisha juu ya eneo, a locality, a room, a place, a dwelling place kwa ajili ya mtu kukaa ndani ya nani? Ndani ya baba. Kwa Mungu anasema hapa sasa kuna mahali ndani yangu. Hapo mahali Musa alikuwa anafundisha, anatumia hayo maneno alikuwa anazungumza, na maneno hayo yametumika kufundisha juu ya mahali ndani ya Mungu ambapo mtu anakaa. Mtu anakaa. Kwa lugha nyingine ama kwa maneno mengine, Musa alikuwa anaongelea umoja wa mtu na Mungu. Still kile kile, mbingu na nchi, hema ile ya kukutania, umeona pumziko la Mungu, vyote vinazungumza kwa habari ya umoja wake Mungu na mtu. Yaani Biblia yote inahusu tu Mungu na mtu katika umoja ndani ya Kristo. Yaani hiyo tu ndio message toka mwanzo, na ndio ahadi ya Mungu inao flow kokote. Utasikia mara kuzaliwa mara ya pili, mara uzima wa milele, mara roho kukaa ndani yako, mara sijui. Yaani maneno yametumika mbalimbali, Lakini yote yanazungumza habari ya kitu kimoja, Mungu ndani ya mtu ama mtu ndani ya Mungu. Tunaposema Mungu ndani ya mtu, sasa Mungu ndani ya mtu, afu tunasema kuna nafasi ndani ya Mungu kwa ajili ya mtu. Kwa sababu ni union, ni umoja. Kwa Mungu ndani ya mtu na mtu ndani ya Mungu ni inseparable union, kuwa na roho moja pamoja naye. Anasema yeye aliungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye, Wakorintho wa kwanza 6:17. Kwa ndani ya Kristo tumeungwa pamoja na Baba. Tunapokuwa ndani ya Kristo tumekaa ndani yake na yeye ndani yangu. Ndio maana Kristo anasema ukienda kwenye context ya hiyo hiyo sura, katika sura ya hiyo Yohana 14, ukienda mbele kidogo, anasema kwamba nanyi siku ile mtajua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na ninyi ndani yangu. Unaona? Kwa ni ka union fulani ka ajabu, kako amazing. Ni mahesabu ambayo sio ya kimwili, ni mahesabu supernatural ya kiroho. Ni vitu ambavyo tu vinawezekana katika jinsi ya roho. Kwa hili neno tukienda mbele pale, kwa tumeweka sawa hiyo mahali, a place, makom, tumeweka sawa. Tunakwenda mbele, anaendelea mbele pale 21, 33 21. Kutoka. Sawa. Kutoka 33 21. Anasema hivi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba, nawe utasimama juu ya mwamba, nawe utasimama. Ili neno stand katika kitabu cha Kutoka, stand ndio neno simama, nawe utasimama, neno stand kwenye KJV na kwenye KJV hilo neno stand sasa ambapo sisi tunapata kwenye Kiswahili chetu utasimama. Neno stand linatoka moja kwa moja kwa neno la Kigiriki la Kiebrania, sorry, na nasabu, ambayo ni NATSAB. Neno la Kiebrania nasabu, NATSAB, NATSAB, nasabu, ambayo linamaanisha to be established or set in a position or press, yani kuthibitishwa. Ni kama kujengwa na kuthibitishwa ama kuwekwa katika mahali ama nafasi, kuwekwa katika nafasi ama mahali, yani unawekwa kwa mfano unasema kwamba anaposema kwamba yule mtu amewekwa kwa mkuu wa wilaya, amekuwa ile nafasi amekuwa established, kuwekwa kwenye ile position ni ndio neno linakuwa na maana pia hiyo nasabu ama to stand. Kwa hiyo lina imply to be established. Kuwa established kwa maana unajengwa katika kitu ama unathibitishwa katika jambo ama kuwekwa katika nafasi ama eneo. Nasabu. Unapata kitu? Sasa utapata kuelewa vizuri zaidi tunapoangalia ile neno rock. Kwa sababu anasema utasimama juu ya nini? Ya mwamba. Anasema nawe utasimama, 33:21. Anasema tazama hapa na mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Nawe utasimama juu ya mwamba. Sasa neno mwamba katika Kiebrania hapa neno litumika neno TSUR, sur, TSUR, sur, sur, TSUR, TSUR, ambalo limefundishwa na Musa mara nyingi kwa kutumia lugha ya picha na wakati mwingine kwa kutumia lugha ya kawaida. Yani hilo neno mwamba sur limetumika figuratively and also literally. Yani mara zote limetumika kwa wakati inatumika literally, yani kwa lugha ya kawaida tu ambayo sio lugha ya picha, na kuna wakati inatumika figuratively kwa lugha ya picha. Sasa hebu tuangalie tafsiri nini rejea za neno sur katika maandiko Kutoka 17:6. Kutoka 17:6 tutaendelea hapo. Kwa tuangalie rejea kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 6. Kutoka sura ya 17 mstari wa 6, rejea neno tsu, TSUR, ambalo limetafsiriwa mwamba. 17:6 anasema there is a rock. Tazama nitasema mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu. Kwa hapa anasema nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Unaona linazungumziwa jabali, lakini jabali hili ndio kule limetafsiriwa kwenye Kiswahili mwamba ama rock, lakini kwenye Kiingereza bado inatumika lile neno rock. Kwenye Kiswahili pametumika neno jabali, alafu kule limetumika neno mwamba. Kwa mwamba katika Kutoka 33:21 na katika Kutoka 17 neno jabali ni kitu imetoka kwenye neno moja TSUR, su, the rock. Kwa hiyo anasema the rock, na hapa amezungumza kwamba anamwambia Musa kwamba ataupiga ule mwamba ili wapate maji. Ilo neno mwamba ama rock ama jabal ndio neno hilo TSUR. Lakini pia ukienda Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8, sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 15, anasema hivi, aliyekulisha jangwani, sikiza kwa makini, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyejua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako, Hapo usiseme moyoni mwako. Nasoma 8:15. Yes. 8:15. 8:15, 15. Yes, sorry. Inasema hivi, 15. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Kwa hilo neno mwamba ni neno rock, ni neno lile lile TSUR, neno lile ambalo limetumika katika Kiebrania TSUR kuzungumzia mwamba. Kwa hiyo hapa alizungumzia katika hii mistari miwili yote amezungumzia literal rock, mwamba kabisa wa kawaida, kwamba aliwaambia apige mwamba maji. Na hapa anasema kwamba kwenye mwamba mgumu akakutolea maji, little rock, mwamba kawaida. Lakini Musa alielezea pia kwa lugha ya picha katika maandiko yake. Alitumia neno hilo kuelezea kwa lugha ya picha. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:3. Kwani tunafanya hivi ili tunapofika sehemu kueleza mwamba inazungumza nini, uelewe kwamba sio wakati wote unapoona neno mwamba linazungumza mwamba literally, yani kwa lugha ya kawaida, kwa sababu neno hili mwamba TSUR linatumika Musa amelitumia kuzungumza kwa lugha ya picha na ametumia kuzungumza kwa lugha ya kawaida. Kwa hiyo kuna mahali analitumia kwa lugha ya picha na kuna mahali analitumia kwa lugha ya kawaida. Tumeona mistari hii ambapo limetumika kuzungumza mwamba wa kawaida. Lakini ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 3, 32 mstari wa 3 anasema hivi. 32 mstari wa 3 anasema hivi: maana nitalitangaza jina la Bwana, nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Mstari wa 4, yeye mwamba kazi yake ni kamilifu. Yeye mwamba, kumbuka anayezungumzwa ni nani? Asa maana nitatangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Kwa anazungumza Mungu. Sasa yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Anasema he is the rock, his work is perfect. For all his ways are judgment, a God of truth and without iniquity, just and right is he. Kwa Mungu anamwelezea Mungu kama mwamba. Kwa lugha ya picha hapo neno mwamba limetumika kumwelezea Mungu. Kwa Musa anatumia mwamba kumwelezea Mungu. Anasema mwamba, yeye ni mwamba. Tukienda 32 mstari wa 15, angalia anachokisema 32:15. 32:15 anasema hivi: lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda, ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Akamdharau mwamba wa wokovu wake. Anasema and lightly esteemed the rock of his salvation. Kwa Musa ameelezea, kwa sababu kumbuka tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32. Tumesoma mstari wa 3, ameelezea Mungu kama mwamba. Lakini kwenye muktadha wake huo kwenye mstari wa 15 amemwelezea kama mwamba wa wokovu. Amemwelezea Mungu kama mwamba wa wokovu, the rock of salvation. Angalia, Paul pia alifundisha katika nyaraka kwa kanisa la Korinto akasema maneno yafuatayo. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Kwa tunaanza kuona, ukumbuke neno mwamba limetumika kwa lugha ya picha na katika kawaida. Na hapa tunaona Musa anamwelezea Mungu kama mwamba, mwamba wa wokovu. Alafu na kule tumesoma kwamba walipiga mwamba, alimwambia akapige mwamba utoe maji. Mwamba utoe maji. Alafu tunaona Paul anaeleza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4, kuna kitu anakieleza. 10 mstari wa 4 anasema hivi. Anasema hivi. Sikiliza kwa makini hapa. Anasema hivi: wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Sikiliza. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sijui kama unapata hiyo. Anasema wote wakinywa kinywaji kile kile. Anasema kwa sababu wote walikunywa kutoka katika mwamba wa roho uliowafuata. Nasema na mwamba huo ni Kristo. Hii story ameitoa wapi? Hii story ameitoa akizungumzia wana wa Israeli jangwani walipopewa maji na Musa kutoka katika mwamba. Kutoka katika mwamba. Kwa ameelezea Kristo kama mwamba wa roho ambao uliwafuata wana wa Israeli. Kwa wakanywa maji kutoka kwa mwamba. Katika vitabu vya Musa, maana alipokuwa anazungumza ilikuwa ni lugha ya picha ya Kristo. Was a prefigure of Christ, mwamba wa wokovu wangu. Kwa Mungu anayezungumza mwamba wa wokovu wangu ni Kristo. Sasa Angalia katika kitabu cha Mathayo, Yesu alifundisha kitu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 17. Yesu pia alifundisha akitumia neno hili. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 17 anasema hivi, Mathayo 16:17 anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na anaposema mwamba huu hazungumzii Petro, anazungumzia ule ufunuo aliosema Petro. Petro alisema ya kwamba wewe ndiwe Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ufunuo anasema juu ya ufunuo huo, yani juu ya ufunuo kwamba yeye ni Kristo, ndio anasema kwamba atajenga kanisa. Kwa hiyo juu ya mwamba, mwamba hapo unazungumza nini? Habari ya Kristo. Sasa kwa neno hili mwamba ama rock ama TSUR, tsu katika Kiebrania, limeelezewa kwa lugha ya picha kwa kile ambacho ni immovable ama ni cha milele, yani kitu kisichotingishika. Unajua mwamba ni kitu imara, kitu kisichotingishika. Alafu ndio neno limetumika kuelezea mwamba wa wokovu, yani wokovu. Alafu wokovu unahusiana na nani? Kristo. Asema wakanywea mwamba wa roho, na huo mwamba alikuwa ni Kristo aliyewafuata. Kwa unaangalia inazungumzwa habari ya wokovu. Alafu hii lugha ya picha kwa nini imetumika mwamba? Kwa sababu mwamba ni kitu ambacho ni immovable, kitu ambacho kitu ambacho ni cha milele. Kwa neno mwamba lilitumiwa na Musa kwa lugha ya picha kuongelea habari ya uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. Uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. Mwamba, yani kitu imara. Unajua mwamba ina present kitu imara, kitu ambacho haumove. Unajua tunaposema mwamba sio kajiwe. Usitoke nje unazungumzia kajiwe, huo sio mwamba. Unapozungumzia rock sio jiwe, jabari, mwamba. Mwamba ukisema sehemu kuna mwamba ni kitu in situ, yani ni kitu ambacho huwezi kukimove. Kimekaa hapo, kipo hapo milele, ni mwamba. Mwamba. Kwa anasema mwamba wa wokovu iko katika kuzungumzia wokovu ama uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo. Kwa Mungu ameitwa mwamba kwa sababu yeye ni wa milele. Kwa anasema mwamba wangu. Hii ni lugha ya Musa kuzungumzia Mungu wa milele. Alafu Musa akaendelea akasema tena, akasema kwamba utasimama. Mungu anamwambia utasimama juu ya mwamba. Tukasema ile neno ni kuwa established, ni kuwa established, ni kama kupandwa, ni kama kujengwa, ni kama kuthibitishwa. Kwa Musa kuthibitishwa au kupanda ama kusimama, maana yake anasema utathibitishwa ama utajengwa ama utawekwa. Sorry kidogo, close hapa Remando. Anasema kwamba hii Musa kuthibitishwa juu ya mwamba maana yake ni ahadi ya uzima wa milele katika ufufuo kutoka kwa wafu ambao unapatikana katika Kristo, kwamba utathibitishwa katika ama utajengwa katika huo ahadi ya nini? Ya uzima. Kwa sababu juu ya mwamba. Kwa hiyo anazungumza hii, Mungu alikuwa anamwambia Musa, hii ni ahadi ya uzima katika ufufuo wa Yesu Kristo. Ahadi ya uzima katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa ukiangalia hapo unaona miamba. Na kwamba Musa anachungulia kwa hivi, Mungu anamwambia subiri kwanza, afu kuna kona fulani itakuweka pale, itakuzuia. Haiongelewi miamba. Mungu sio vitu vya mwilini. Mungu ni roho. Usisahau, Mungu ni roho. Ili uweze kujua kwamba hapa lugha ya picha inatumika, angalia kwamba kinachozungumzwa ni nini. Mungu mwenyewe ni roho. Huyu Mungu ambaye ni roho anakuwaje na umbo ambalo uone nyuma yake mgongo? Huyu Mungu ambaye ni roho ana move kwenye miamba kutafuta nini? Kwa unaweza kujua kabisa. Ndio maana tunasema katika tafsiri za Biblia, when the situation is impossible, then or the thing being talked, yani kitu kinachozungumzwa ni hakiwezekani au hakipo katika uwezekano, maana yake lugha ya picha imekusudiwa. When something or a situation or a thing is impossible, then the figure of speech is intended. Kwa ni lugha ni rahisi tu kuelewa kwamba hapa lugha ya picha imetumika. Umeona? Kwa ni sasa hapa wanasema kwamba tutarukaruka kama ndama mawinguni. You have to be serious. Yaani watu wanarukaruka kama ndama mawinguni. The figure of speech is intended. Lugha ya picha inakuwa imekusudiwa. Kwa maandiko usikimbie kimbie, anaginosko. Pay attention. Weka umakini katika taarifa zinazokutolea ili uelewe nini kinazungumzwa. Kwa hiyo Mungu ameitwa mwamba kwa sababu ni wa milele na wokovu wake unaitwa wokovu katika Kristo ama uzima wa milele umetumika kuzungumzia lugha ya picha imetumika kwa kutumia mwamba kuonyesha kwamba ni kitu cha milele.
Kwa Musa kuwa established upon the rock ama kusimama juu ya mwamba, maana yake kwa lugha nyingine tena ni ahadi ya uzima milele ama ni ahadi ya ufufuo katika wafu unaopatikana katika Kristo. Kwa Musa alipewa ahadi ya ufufuo katika wafu unaopatikana katika Kristo, kwamba atakuwa established katika huo. Turudi Kutoka 33, twende sasa mstari ule wa 22. Tumemaliza stand ambayo tumesema ni neno nini? Ni neno nasabu. Alafu tumemaliza neno rock ambao ni neno su. Stand, kusimama, su au mwamba. Tumemaliza au tumeangalia kusimama ni nini. Wewe ndani ya Kristo Bwana umethibitishwa, umesimama, umewekwa, umepandwa na mahali hapo hapatikisiki. Mwamba, unakumbuke maneno alikuwa anatumia na Daudi. Mwamba, huwezi leo wewe ukaanza kutumia hizo adjective hizo vielezi. Mwamba wangu, jabali langu. No, wewe una ufunuo, wewe sasa una maelezo, unajua kinachozungumzwa ni nini. Ni wokovu wake ambao hauhamishiki, ni wokovu wake usiotikisika, ni wokovu wake ambao ni wa milele. Ni wokovu, yani unajua ni ajabu mtu anapokuambia kwamba utapoteza wokovu. Ni ajabu sana, kwa sababu hajui wokovu umezungumzwa vipi katika maandiko. Ni ajabu mtu anapokuambia wewe umshikilie Kristo. Wewe utamshikaje Kristo? Eti mwanangu unaenda huko chuoni, mshike sana Kristo, shika sana wokovu wako. Sema kawe bidii katika mambo ya Mungu. Kawe na bidii katika utumishi, katende mambo ya ambayo yanakupasa kutenda katika Kristo. Nenda kashikamane na nini? Na ushirika wa waamini. Nenda kadumu katika kutenda kazi za Kristo. Sio useme tu umshikilie Kristo. Umshikilie Kristo maana yake nini? Kristo ndo anayetushikilia. Tuko kwenye wokovu wake, tumesimamishwa katika wokovu, tumeimarishwa, tumepandwa hapo. Sisi hatutoki. Asema mtu, asema Baba alionipatia mikono yangu, hakuna mtu anaweza kuwapokonya katika mikono yangu. Yaani katika mikono ya Kristo hatupokonyeki. Yeye mwenyewe ndo anahakikisha hilo. Tumewekwa mahali salama. Ni mwamba wa wokovu wetu. Ni mwamba wa wokovu wetu. Ni mwamba wa wokovu. Maana wokovu huu hauyumbi, hautikisiki kwa sababu yoyote ile. Juu ya mwamba ni mahali gani jamani? Ni mahali imara. Kisema mtu amewekwa juu ya mwamba ni mahali imara. Nyumba imejengwa juu ya mahali imara, patikisiki, ije mvua ije jua. Kwa unaona hapa ninakufundisha pia uhakika wa wokovu kutoka katika maandiko ya Musa. Usalama wa milele tunafundisha hapa hapa. Sio lazima tuende kule ambako anasema kwamba anaweza kuokoa hata mwisho. Hapa hapa kwenye maandiko ya Musa ambapo utasimama juu ya mwamba. Kuna mahali karibu ya amani, kuna mahali ndani yangu. Nawe utajengwa katika nani? Kristo, ama katika uzima ambao ni wa milele usiotikisika hapo ndani yangu. Okay, twende mbele kitabu cha Kutoka 33 alafu mstari ule wa ngapi? Tuko mstari wa 21 na 22. Anasema hivi. Oh, prosezize bahai egadese kezuzu superidos talisa bandele gesige satamando. 22 anasema, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kufunika kwa mkono wangu hata nitapokuwa nimekwisha kupita. Umeona maneno yaliyotumika hapo? Maneno yaliyotumika hapo. Anasema, and it shall come to pass while my glory passeth by that I'll put thee in a cleft of the rock. Kuna neno pale ametumia cleft of the rock. Katika ufa. Cleft of the rock. Hili neno cleft hili limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania nekarabu, nekarabu, N E Q A R A H, nekara. Ile mwisho sio B ni H, nekara, nekara. Sasa sijui anatamkaje, sijui nekara, sijui nekara. Yeah. N E Q A R H, ambalo lina maana ya kama kutengeneza nafasi. It's like to bore or create a space. Yani unazalisha nafasi ama unatengeneza nafasi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anatangaza kwa Musa kwamba atakifanya ni kwamba anasema I will put thee in a cleft of the rock. Yani anaposema nitakuweka katika ufa ama nitakuweka katika cleft, nitakuweka katika ufa, maana yake anachomaanisha ni ahadi ya uzima ndani ya Kristo. Maana yake atamuweka katika nini? Katika huo mwamba, katika huo uzima. Alafu anatumia neno pia anasema I will recover. The word cover pale amesema kwamba lele amesema kwamba amesema I'll put thee in a cleft of the rock and you will recover. Lile neno cover nitakufunika. Kwenye Kiswahili amesema nitakufunika, nitakufunika, kitu kama hicho, nitakufunika. Angalia hapo Kutoka 33:22. I will recover, nitakufunika. I will recover, nitakufunika. Hilo neno nitakufunika muhimu sana hapo. Nitakufunika linatoka kwenye neno la Kiebrania ambalo linatamkika, linasomeka sakak, S A K A K, ambalo linamaanisha Nguo ama ngao ama kufunikwa na kivuli. It's like a cloth, to clothe, yani kuvika, yani niseme nguo, kuvika, to clothe, kuvika, ama ngao, shield, au to overshadow, kufunika na uvuli fulani ambao unatunza, unahifadhi. Kwa hiyo it's like to clothe, to shield, kukipa kitu ngao ama ku overshadow. Kwa hiyo kwa sababu tumesema kwamba ule mwamba ni wokovu ndani ya Kristo, na kwamba ndani ya huo wokovu Musa ambaye ni mtu atakuwa overshadowed, atafunikwa, atahifadhiwa, atavikwa. Kwa maana, kwa lugha nyingine, Mungu atakuwa ngao ya mwanadamu. Atakuwa ngao ya mwanadamu. Ama ndio ile katika Ibrania anasema kwamba nanga ya roho zetu. Lile neno nanga tulikuwa tunasema natumia neno gani lile? Agkula, agkula, A G K U R A. Neno agkula katika Kigiriki. Anasema nanga ya roho yetu kwenye kitabu kile cha Ibrania 7. Anasema nanga ya roho. Ile neno nanga agkula maana yake anatunza, yani unashikiliwa, ile nanga ina kazi ya kuiweka meli iwe salama, isitikiswe hata mawimbi yanapokuja. Nanga kazi yake ni kuiweka salama, maana yake inaifunga, inaistidi, ina steady the ship, inaifanya imara isimove. Kwa hapa pia linatumika hili neno cover kuzungumza kwa maana ya kwamba I will clothe, I will overshadow, I will clothe, nitakuvika, I will overshadow, maana yake ni kwamba au nitakutia, utakuwa nitakuwekea ngao. Maana yake Mungu atakuwa ngao ya mwanadamu. Kwa kwenye wokovu Mungu ndiye anakuwa ngao, Mungu ndiye analinda, Mungu ndiye anatunzwa. Petro alichungulia akasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa, anasema ni na nguvu za Mungu. Alafu Paulo akaenda mbele zaidi akasema kwamba uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Yaani tumefichwa. Unajua maana ya kufichwa, umekuwa overshadowed. Kwa ni msamiati ule wa Musa, umekuwa overshadowed, umevikwa, umekuwa nini? Ametumia ile neno nini? Sakak. Kwa hiyo anasema I will cover. Hilo neno I will cover thee. Maana yake Mungu mwenyewe anakuwa ngao ya mtu. Ngao ni kinga ili kwamba hatari isikupatie. Kwa ndani ya Kristo tuko mbali na hatari ya dhambi. Ndio maana akasema sin shall have no dominion over you. Yaani dhambi haitakuwa na nguvu tena kwenu. Maneno haya Paulo hakutoa hewani, wanafundisha kutoka Musa kwamba unapokuwa ndani ya Mungu, unapokuwa ndani ya Kristo, ndani ya wokovu, yaani huu wokovu ni kwamba sin shall have no dominion over you. Dhambi haitakukaribia wewe, haitakuwa na nguvu. Kwa kuwa na nguvu maana yake ni nguvu ya dhambi nini? Mauti. Mauti haitakukaribia, hutakufa. Una uzima unaoitwa wa milele. Brother, ndani ya Kristo una uzima wa milele. Mungu ni ngao yako. Kristo ni nanga yako ya roho. Umelindwa salama, unatunzwa, unatiwa, umewekwa uvulini pa Mwokozi. Umetunzwa, ni Baba mwenyewe anakutunza. Mungu ni ngao yako. Wewe unapambana nini? Pambana mambo mengine. Achana mambo ya kusema unalinda wokovu. Unaulindaje? Unajua hata jinsi ya kuulinda. Wewe unawezaje kulinda kitu ambacho hukisababisha wewe? Ni kiburi kufikiri wewe unaweza kulinda wokovu wako, kwa sababu wewe ukufa msalabani kwa ajili yako. Ni kiburi kufikiri kwamba wewe unaweza kutunza wokovu wako, kwa sababu wewe hujui wokovu unapatikanaje na hata mahali ulipowekwa. Sasa akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Wewe unajuaje njia ya kurudi kule? Sasa tumevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Daraja lenyewe limeharibiwa. So we have crossed over from death unto life. When you are in Christ, unapokuwa ndani ya Kristo, umevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Hallelujah. Umevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Una uzima tele wa Mungu. Roho wa Mungu mwenyewe anakaa. Anasema huyo Roho atakapokuja sasa atakaa nanyi milele. Hakusema atakaa nanyi mpaka mtakapokuwa umetenda dhambi au umetenda kosa. Atakaa nanyi milele. Roho wa Mungu anakaa. Roho wa Mungu ndio Mungu mwenyewe, ndio uzima wenyewe. Na wewe ndio mahali hapo Mungu anamwambia Musa, kuna mahali ndani yangu. Hapo mahali ukikaa unakaa milele. Hapo mahali huwezi kuingia ukatoka, huna funguo. Hii iliwekwa picha pia katika safina ya Nuhu. Walipoingia nani alifunga? Ni Mungu mwenyewe. Kwa kama walikuwa wanapigana mke wa Nuhu na Nuhu mle ndani wanaanguka, walikuwa wanaanguka ndani ya safina. Hawaanguki nje ya safina. Kwa uwezo kaanguka kutoka kwenye wokovu. Ukianguka unaanguka wokovuni. Ukitenda dhambi unatenda dhambi wokovuni. Unatenda makosa yako wokovuni. Hauwezi ukatoka ndani ya wokovu. Hauwezi ukatoka ndani ya wokovu. Uko ndani ya safina, mahali chombo salama, na aliyefunga ni Mungu. Na inawezekana kufungua ametupa baharini. Kwa sasa hapo sasa sijui inakuwaje. Unatokaje wewe? Ni mpaka akufungulie, na anakufungulieje utakapokuwa labda sasa sijui kufunguliwa huko, labda kufunguliwa huko sijui kufunguliwa wakati uko mbinguni umeshatoka kwenye ulimwengu wa dhambi, labda umeingia katika ulimwengu ule ambao dhambi haitakuwepo wala kusikika wala kujulikana kwamba ipo. Katika utukufu wetu tutapoingia, tunavua katika unaoharibika na kuvaa usioharibika, ni mahali salama ambapo hata dhambi unaisikilizia hutakaa uisikilizie wala harufu yake. So you see, ndivyo ilivyo. Tumetunzwa milele. Anasema kwamba sakak, I will recover. Nitakutia nanga, nitakuvika, nitakuvaa shadow.
This is the essence of salvation. Huu ndio wokovu tulionao, ndio undani wa wokovu tulionao katika Kristo. Sio kitu cha kamali ya kekundu na keusi, sio kitu kinachomtegemea mwanadamu, kwa sababu wokovu ukimtegemea mwanadamu, the moment wokovu unategemea mwanadamu, huo wokovu ushafeli. Kama Mungu alimwokoa mwanadamu alafu akaacha huo utunzaji wa wokovu kwenye mikono ya mwanadamu mwenyewe, hiyo kazi yake ilishafeli toka mwanzo. Yaani maana yake Kristo alikuja kucheza duniani. Bahati nzuri hakuja kucheza, alikuja kuokoa ili tuwe na uzima na nao tuwe nao tele. Kwa hiyo tunaona kwamba anaposema nitakufunika kwa mkono wangu. Hebu tuangalie hapa maneno 33:23, Kutoka 33:23. Sasa nami anasema 22, kisha itakuwa wakati utapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu. Anaposema nitakufunika kwa mkono wangu hapa, anapomwambia Musa nitakufunika kwa mkono wangu, I will cover thee with my hand. Hii ilikuwa ni lugha ya picha ya kile Mungu anafanya katika wokovu ndani ya Kristo. Ni lugha ya picha ya kile Mungu anafanya katika wokovu ndani ya Kristo, kwamba anatutunza salama. Yaani tunatunzika salama, anatuhifadhi salama, wala uharibifu hauna nguvu kwetu, wala mauti haitufikii kwetu. Haya, twende 23. 23 anasema hivi. Mstari wa 23, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Hey. Nitaondoa mkono wangu. Alafu anasema nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu utaonekana. Sasa unaweza kushangaa pale amesema atakufunika mkono, afu huku nitaondoa. Tutajifunza. Tunajifunza. Ni Bible study. Kwa hiyo iko muhimu kunoti kwamba hilo neno ambalo limetumika kwenye mstari wa 22, neno hilo lilotumika mkono kwenye mstari wa 22 ni tofauti na neno ambalo amelitumia kwenye mstari wa 23. Kwa ule mkono aliyosema nakufunika kwa mkono wangu ni tofauti na wewe anasema nitaondoa mkono wangu. Kwa ndio kazi ya Bible study. Usipofanya kuchimba utachanganya tu madesa na utafikiri kwamba hiki ni kile na kile ni cha pale, kumbe kile cha pale sio cha pale na cha pale sio cha kule. Kwa hiyo inakuwa tayari ni tabu. Umeona? Kwa tunasema mtu wa Mungu upaswi kuwa na haraka na maandiko. Unahitaji patience katika kusoma na kufasiri maandiko. Sasa kwenye mstari wa 22 lile neno mkono lilikuwa ni lugha ya picha ya ngao, kwamba ile ngao kuwa shielded, kuwekewa ngao ili hatari sikupate. Wakati kwenye mstari wa 23 ukiangalia matokeo ya kuondolewa kwa mkono ni Musa kuona nyuma ya Mungu. Yaani matokeo ni kuona, sio kulindwa. Kwa unaweza kaona tofauti ya mkono wa mstari wa 22 na mkono kwenye mstari wa 23. Huku mkono unaondolewa ili kwamba aone nyuma ya Mungu. Aone nyuma ya Mungu, the back parts. Kwa kimsingi katika KJV anasema kwamba and thou shalt see my back parts. Kwenye Kiswahili anasema utaona nyuma yangu, lakini hapa anasema you will see my back parts, sehemu zangu za nyuma. Sasa Bwana ana mgongo au ana makalio ni swali ambalo unapaswa ujue kabisa kwamba ukiwa na akili timamu utajua lugha ya picha imetumika hapo. Ni sasa tusiwe kama Nikodemo anaambia hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili. Nikodemo anauliza sasa, ina maana mtu anaweza kurudi tumboni hivi? Can you be serious? Kwa sababu kama Yesu anasema kwamba mtu azaliwe mara ya pili, alafu wewe ufikirie kurudi upite kwa mama yako urudi tumboni. Yaani mtu mwenye ndevu arudi tumboni mama yake. Yaani hicho kitu kinawezekanaje? Kwa lugha ya picha inakuwa imekusudiwa. Mungu hana sehemu za nyuma. Mungu ni roho. Hana sehemu za nyuma, hana makalio, hana mgongo. Kwa Musa alitaka kumuona Mungu physically, lakini Mungu huyu ambaye ni roho hakuwa na mgongo wala nyuma ya kusema amtazame. Ahadi ya kumuona Mungu katika mwili ilitimia katika Kristo. Yesu katika mwili ndiye Mungu katika mwili. Kwa hapa anasema hivi back parts. Sasa tuangalie mstari huo wa 22 amesema back parts ama nyuma. Ili neno back parts litafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania acho. Si ndio itakuwa ako, acho, A C H O R, A C H O R, acho, ako, A C H O R. Hili linatumika kuzungumzia of course nyuma ya mtu, nyuma ya kitu, yani the rear of a thing au mtu, nyuma ya kitu ama mtu, ama unajua maneno huwa yanakuwa na maana kulingana na ama kuona vitu kabla ya wakati, to see things ahead, to see things ahead or to see from a distance. Si kama naeleweka, kuona tokea mbali ama kuona kabla ya wakati.
Kwa anaposema utaona nyuma yangu, you will see my back parts, ni lugha hii hapo mzee, ni kama ndio maana tunasema kwamba unaposoma hivi hii Biblia imeandikwa ni fasihi. Kwa kanuni za kawaida za fasihi zinatakiwa kutumika, kwa sababu kuna nahau, kuna mithali, kuna mafumbo. Umeona tunasema imageries, idioms, figures of speech, metonyms, metonymy, kitu kama hicho. Alafu kwa lazima zitumike kanuni za kawaida za fasihi kuweza kuelewa nini kinazungumzwa. Hapo sema nyuma yangu ni kama unasoma mashairi ya kina Shaban Robert ya zamani, ama unasoma kitabu cha fasihi cha Kiswahili. Kuna lugha zimetumika ambazo ukizitafsiri moja kwa moja huwezi kuelewa maana yake inazungumzwa, lakini huwa zina maana nyuma yake. Kwa anaposema nyuma yangu, hili neno ako au acho lina maana ya, ukiacha kama maana yake ya kawaida mnazungumzia, napozungumza kwa habari ya nyuma ya kitu au nyuma ya mtu, liko na maana ya to see things ahead, ama kuona vitu vya mbele, ama kuona kutoka mbali, yani you see something from afar, kitu kiko mbele unakiona kwa mbali, ama kuona vitu ambavyo havijakuwa bado unaviona, unaona, you see things ahead, unaona vitu vya baadaye. Sasa hebu tuangalie labda reference za neno ako ili uweze kuelewa kinachozungumzwa, kwa sababu unaweza kufikiria, huyu jamaa mbona anabumba bumba maana. Sasa ni kama anajaribu kuchezesha maandiko pale ili ijae jae ikae vile anavyotaka. No. Tunaelewa maandiko kwa kusoma maandiko yote. We bring scriptures together to get the meaning of the scripture. Kwa sababu maandiko yanafasiri maandiko. Hatuinui vichwa kama kuku anayekunywa maji juu unasema Baba naomba ufunuo, naomba ufunuo, unatafuta juu, unashuka unasema hapa itakuwa na maana. Unajua Mungu ana nyuma yake. Na nyuma yake inamaanisha nini? Ni wakati, ni hukumu. Yaani nyuma ya Mungu ni giza, ni hukumu. Mbele yake ndio nuru. Uso, sikiza, anasema nitakuangazia nuru za uso wangu. Kwa mbele ya Mungu ndiko kuna uzima. Alafu nyuma ya Mungu ndiko kuna, umetoa wapi? Lazima maana unayoitoa iwepo katika maandiko. Maandiko hayawezi kuwa na maana nje ya maandiko. Roho Mtakatifu hatakupa maana tofauti na kile kilicho kinamaanishwa katika maandiko. So tuangalie tafsiri nani rejea za neno ako ama cho katika Biblia na tuweze kujifunza. Samueli wa pili 1:22. Samueli wa pili 1:22, kuna kitu kinazungumzwa pale. Samueli wa pili 1:22. Samueli wa pili 1:22. Samueli wa pili 1:22. Anasema kutoka kwa damu yao waliouawa, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure. So unaona hilo neno turned not back, hilo neno back au nyuma ni neno acho. Sasa ilikuwa ni katika nini? Ilikuwa kwa ajili ya kurudisha upinde, for retreating of a bar. Sasa hakurudi nyuma ule upinde, hakurudi nyuma. Hebu tuende tena Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa 9 tuone limetumika vipi. Limetumika vipi? Samueli wa pili mstari wa sura ya 10 mstari wa 9. Sura ya 10 mstari wa 9 anasema hivi: Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli akawapanga juu ya Washami, mbele na nyuma. Kwa mbele kuna mambo yamekuwa mazito. Nyuma hapa sasa hii before and behind, limetumika neno behind, ni neno ato. Lakini pia lilitumika nyuma ya Joabu, lakini haikuzungumzia sehemu yake ya mwili, nyuma ya Yoabu, lakini haikuzungumzia, anasema and behind he chose all of the choices men, unaona. Kwa hiyo anasema against him before and behind. Kwa aliona kabisa kwamba wamekuwa mbele na nyuma yake, lakini hii nyuma ya Joabu haikuwa inazungumzia nyuma kwa maana ya makalio ama mgongo. Ukumbuke unazungumzia uso wa vita. Yaani aliona mbele yake kumetinga na nyuma yake kumetinga. Neno hilo nyuma yake, neno hilo acho. Lakini alizungumzia mgongo wa Yoabu, wala alizungumzia makalio ya Yoabu, nazungumzia nyuma kwa maana ya nini? Upande huo au nyuma yake huko ambako kuna, yani kuna vita, kumekuwa na changamoto. Umeona? Kwa hiyo ilielezea kuelezea, ilitumika pia ukiangalia ili neno, ukiangalia katika reference nyingine kuzungumzia timing ya matukio. Matukio ambayo hayajatokea bado, yani kwa maana ya matukio ya baadaye. Hebu tuangalie Mithali 29:11. Mithali 29:11. Position tala desikeriante raguvarando varido sufa sike shente la masia grufa lina mando valiadese kesi prahanto. Kitabu cha Mithali, Proverbs 29:11, Proverbs 29 verse 11. Zenane mezivalades.
Mithali 29:11 anasema hivi: mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Kiswahili kina namna. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Sasa sikiliza KJV inavyosema. KJV, King James Version, tafsiri ya Mfalme Yakobo inasema hivi, ambayo inatoka kwenye maneno moja kwa moja ya lugha ya asili. A fool uttereth all his mind, but a wise man keepeth it in till afterwards. Yaani anasema kwamba mwenye hekima huyatunza mpaka baadaye, mpaka wakati mwingine, till afterwards. Hapa amesema huyatuliza. Hapa anasema kwenye KJV anasema till afterwards. Kwa neno ile afterwards neno ato, neno lile ako ambalo kule lilikuwa limetumika kuelezea nyuma, lakini hapa linatumika kuelezea kitu kitachotokea baadaye, future occurrence. Anasema mwenye hekima anatunza mpaka baadaye. Yaani mpumbavu yeye anaweka ufahamu wake wote anamwaga tu, lakini mwenye hekima anahifadhi hata baadaye. Anasema keepeth it in till afterwards, anaiweka, anasema anahifadhi ndani mpaka baadaye. Abe huyu hapa ni sura imetafsiri tu kwamba utulia. 11 anasema mwenye hekima huizuia na kuituliza. Sio kuituliza tu, walitakiwa waseme huituliza hata baadaye. Sio kwamba anatulia kwamba hazungumzaji mind yake. No, huituliza till afterwards. Ili neno afterwards neno acho lilitumika kuelezea kitu cha kutokea baadaye. Lakini pia Isaya 41:23. 41:23. Kwa hiyo tunaangalia maana ya neno acho lilivyotumika. Sio wakati wote tunatumika kuongelea nyuma ya kitu ama nyuma ya mtu, viungo vyake. Limetumika kuongelea nyuma tu ambapo sio viungo, lakini limetumika pia kuongelea nyuma kwa maana au mbele, limetumika kuzungumzia matukio au majambo la mbele ama kuona mbele, seeing things ahead. Ngoja nikuonyeshe kwenye Isaya 41:23. Isaya 41:23. 41:23. Anasema hivi: tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Naam, tendeni mema au tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja yatakayokuwepo baadaye. Umesikia? Anasema shew the things that are to come hereafter. Hilo neno hereafter, yatakayokuja baadaye, ni neno acho. Hauwezi kushangazwa. Ni neno acho. Hilo ambalo lilitafsiriwa nyuma. Nasema to come hereafter. Kwa Biblia sio novel, my friend. You need to study it. You need to study it. Unahitaji kujifunza, unahitaji kustudy. Anasema show the things that are to come hereafter. Neno acho. Kama una Kiebrania, unaweza ka Google tu, unaweza kaingia ukatafuta lexicon, ukaangalia mstari huo hapo, hilo neno acho utaliona hereafter, that we may know that here goes. Kwa hilo neno acho. Isaya 42:23. 42:23. Isaya 42:23. 42:23. Anasema hivi: ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Kwa wakati ujao, atakayesikia na kusikia wakati ujao, for the time to come. Hilo neno for the time to come, wakati ujao, ni neno acho. Kwa the phrase, hiyo phrase for the time to come ama wakati ujao limetafsiriwa kutoka neno la Greek acho. Kwa neno acho lilitumika pia kuelezea matukio ya baadaye, future events. Future events. Kwa tukirudi kwenye Kutoka 33:23, tukirudi kwenye kitabu cha Kutoka 33:23, anaposema kwamba nitauondoa mkono wangu nawe utaona nyuma yangu, you shall see my back parts but my face shall not be seen. Ili neno the back parts, back parts of God katika fungu hilo hapo, ama nyuma yangu ama nyuma ya Mungu, haliko na maana ya kuzungumzia nyuma ya Mungu kimwili, kwa sababu Musa hakuweza kumuona Mungu kimwili bado. Ukumbuke msali ni Yesu amesema na Yohana anasema kwenye 1:18, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Kwa Musa hakumuona Mungu physically bado. Kwa hiyo kusema kwamba kuona nyuma yake kuna imply kwamba Moses will see events, all things that will happen in the future before they happen. Kwamba Musa angeona matukio ama mambo ambayo yangetokea baadaye kabla ya kutokea. Kwa sababu nitaondoa mkono wangu nawe utaona nyuma yangu, maana yake ataona from a distance, ataona matukio ya mbele ambayo hayajatokea. Ataona nini? Kitu ambacho mojawapo atakiona ni kutokea kwa Mungu katika mwili, God in human flesh, which is the glory that Moses requested to see. Musa angeona nini? Angeona kutokea kwa Mungu katika mwili ama katika mwili wa nyama, ambao ndio utukufu ambao Musa aliomba kuona. Musa tulisema alipoomba nionyeshe utukufu wako, alikuwa anaomba kumuona Mungu physically.
Kwa anaposema kwamba ataondoa mkono wangu utaona, maana kuona huko, kuona kwake ni kuona kutoka mbali. Maana Moses angemuona Kristo kwa mbali. Yaani Moses asingemuona Mungu katika mwili saa hiyo. Ndio ukumbuke ile sentence kwamba hutaniona sasa, lakini upo wakati ama baadaye mtu hakuna atakayeniona asiishi. Kwa Musa anatazamishwa Kristo toka mbali. Musa akaona Kristo, Musa akaona Mungu katika mwili, Musa akaona ufufuo wa wafu, akaona ufufuo wa Kristo. Musa alitazamishwa mambo hayo, ahadi ya Mungu ambayo ilikuwa itimizwe baadaye. Unaona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa ukikumbuka katika mstari wa 19, kitu ambacho Mungu alimwambia Musa, akasema hivi, angemuonyesha wema wake wote, ambao tulisema kwamba unazungumzia neema na rehema zake. Kwa lugha nyingine, Musa kama nabii wa Mungu angeweza kujua ahadi ya Mungu ambayo ingekuja kutimizwa baadaye, na hiyo ahadi ni katika Kristo. Kwa Musa aliposema kwamba Mungu aliposema nitaupitisha wema wangu wote mbele yako, maanake angemuonyesha Musa ahadi ya Mungu ya neema na rehema zake ndani ya Kristo. Yaani angemuonyesha Musa ahadi ya Mungu katika Kristo Yesu, yani ufufuo wa wafu, ama ahadi ya Mungu ambayo ingetimizwa baadaye katika Kristo Yesu. That promise is in Christ. Hiyo promise ni katika Kristo, ambayo ni nini? Uzima wa milele, ama Mungu ndani ya mtu, ama uokovu usioyumbishwa wa milele, ufufuo wa wafu katika Kristo. Kwa Musa angeomba au aliomba kumuona Mungu physically, lakini Mungu akamuonyesha zaidi katika habari ya ahadi yake ambayo ingetimizwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo anambia no, huwezi kuniona sasa. Yaani sitatokea sasa, sitakuja katika mwili sasa, ila nitakuonyesha. Kwa as a prophet, kama nabii alionyeshwa, alitazamishwa. Ndio maana alikuwa anaweza kuambia wana wa Israeli kwamba Mungu atainulia nabii kama mimi, msikilizeni. Umeona? Anawaambia, akawahubiri Kristo, akawahubiri ahadi kwa Mungu alimuonyesha Musa Kristo. Ukienda kwenye kitabu cha Ibrania, kama tukija kupata nafasi, atakuonyesha kwamba anasema Musa aliona utajiri. Labda hebu tuangalie. Nimalize. Ndio ujue kwamba Musa alikuwa na kitu bora zaidi. Musa kudili na makorokoro katika hekalu, Musa kutoa fungu la 10, Musa kutoa malimbuko, Musa kutoa sadaka yoyote, wala kuchinja ng'ombe wala mbuzi. Musa alimuona Kristo. Musa aliamini katika uzima ndani ya Kristo, aliamini katika ahadi ya ufufuo. Na anasema maana nimepata neema machoni pako. Kupata neema maana yake ni kwanza nimwambia kwamba nionyeshe njia yako. Njia ni nani? Njia ni Kristo. Alafu baadaye akasema nionyeshe utukufu wako. Musa alitaka kumuona Kristo. Musa alipata kuona Kristo na akaamini katika ahadi ya ufufuo na ilihesabiwa kuwa haki kwake. Ndio utajiri wake. Naomba niangalie hapo. Hebu nikuonyeshe kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa ngapi? Wa 26. Labda nianze 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Imani inapozungumzwa hapa ni imani katika Kristo. Anasema akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo, maana aliona mateso ya Kristo na ufufuo wake. Sasa ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asionekana. Sasa alistahimili kama amonaye yeye asionekana. So Moses saw from afar. Moses aliona aliona kutoka mbali, seeing ahead, seeing the things ahead, kuona matukio toka mbali, kuona vitu vya mbele. Musa alimuona Mungu nyuma. Hiyo Musa kumuona Mungu nyuma yake ni Mungu kumuonyesha matukio ya mbele, events za mbele, ahadi yake katika Kristo Yesu. Kwa Musa akashangilia katika hiyo ahadi, akafurahia. Hata wanaposema kama Mungu anamwambia hutaenda Misri, kwa sababu alichanganya pale mafaili, alifundisha fundisho, alipresent doctrine isiyo sahihi. Ile habari ilikuwa ni kwa habari ya Musa kupresent doctrine isiyo sahihi. Mungu anamwambia hatawaingiza watu hawa Kanaani. Hautawaingiza watu hawa Kanaani. Kanaani ya mwili. Musa hiyo haikumpa shida, kwa sababu alienda kule na kufa. Alijua wao wanaenda kwanza, wanaenda kufa. Kule sio kitu ambacho Mungu anasema naye. Musa alijua Mungu anasema kuhusu nchi ambayo anayeweka misingi si mwanadamu bali Mungu mwenyewe. Kama Ibrahim. Kwa Musa hakuona issue kuhusu Kanaani. Musa alikuwa na kilicho bora zaidi, Kristo. Kwa alijua ana uzima katika ufufuo wa Kristo, atakuwa na uzima na atafufuliwa katika ufufuo wa Kristo. Akafurahi. Kwa hiyo wala kuanza kusema Mungu najua, aanze kubembeleza bembeleza, niache niende. Akaona huko. Kwanza michosho tu.
Acha waende. Mijitu yenyewe shingo ngumu hii. Naenda kwenye kulima mashamba, nchi ya maziwa na asali. Wao wanafikiria ile. Yeye alijua nchi ya maziwa na asali ni kiumbe kipya, ni uumbaji mpya ndani ya Kristo, ni Sayuni, ni Zayani, ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Ni hii ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu akamwambia, angalia juu, uzao wako utakuwa kama watu wanafikiria uzao wa Ibrahimu ni wale Wanaisraeli kule mashariki ya kati. No. Ni wana wa imani katika Kristo. Ibrahimu akaangalia akasema, oh, kumbe watakuwa waamini. Yaani akashangilia katika hiyo ahadi. Mungu hakuwa anazungumza vitu vya mwilini wakati wote ule alipokuwa anazungumza na kina Ibrahimu, kina Yakobo, kina Isaka. Mungu alikuwa anazungumza vitu vya milele, vitu vya rohoni. Hebu niambie, kulikuwa na haja gani ya Mungu kuongea vitu ambavyo wana vya mwilini vya kupita afu wanakufa? Mungu alizungumza na wao vitu vya ajabu. Kwa mwandishi wa Ibrania anasema kwamba ijapokuwa sasa waliamini na wakafa hawajazipokea zile ahadi. Kwa hawakuamini katika mashamba, hawakuamini katika mali, hawakuamini katika no, waliamini katika uokovu usiotikisika. Waliamini katika ufufuo wafu ambao ni uzima wa Mungu na ni muunganiko wa mtu na Mungu katika Kristo Yesu. My brother, you are in Christ Jesus. Umeunganika pamoja na Mungu milele. Wewe umependwa sana. Mungu amekuita katika tabaka lake. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alitupenda Baba, ya kwamba sisi tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Umeitwa katika tabaka teknoni, pendo, yani mtoto wake, yani unayetokana naye, una vinasaba vya Mungu, una DNA ya Mungu, una asili ya Baba mwenyewe. Sasa kwa kupenda kwake mwenyewe ametuzaa. Hili ndio lilikuwa wazo la Mungu toka mwanzo, ndio mpango, ndio logos, ndio intent, ndio message, ndio kitu ambacho Mungu alikusudia toka mwanzo. Anasema Mungu akaziumba mbingu na nchi. Yani hiyo kusema Mungu akaziumba mbingu na nchi ni ahadi ya yeye kukaa ndani ya mtu, ni ahadi ya umoja wake ndani ya mtu. Sasa nazo nchi zilikuwa ukiwa na utupu, ni mtu pasipo Mungu. Maana mtu kutoka katika nchi, mtu aliyeumbwa kutoka katika nchi akawa nafsi hai, huyu mtu mwanadamu alikuwa ni nafsi hai, sio roho hai. Kwa huyu mtu kutoka katika nchi ni ndio yeye anasema ukiwa utupu na giza, ni moyo wa mtu ambaye hajapokea injili. Sasa wakasema na iwe nuru. Hiyo ni habari ya injili kuingia ndani ya mioyo yetu, na tumeamini, na sasa tunasema kwamba tunaye Mungu na tumekuwa pamoja naye katika Kristo Yesu. Ninakuita mbarikiwa. God has blessed you. Kazo Kori Amande Jekesa Bradiza. Mungu amekubariki popote ulipo. Umesikia maneno haya ya uzima. Ninatangaza ni neema katika maisha yako, natangaza ni salama katika kila eneo la maisha yako. Umeamini katika habari hii na uzima huu ambao unakuja kwa msamaha wa dhambi, na msamaha huo ni wa milele. Natangaza ya kwamba hata kama unasumbuliwa katika mwili, kwa kuamini meseji hii, natangaza uzima kwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni salama ndani ya Kristo. Wewe ni mwana kabisa. Wewe ni mfalme, ni uzao wa kifalme, ni taifa takatifu, ni ukuhani wa kifalme, ni mtu wa miliki ya Mungu. Umeitwa utoke gizani uingie katika nuru ya ajabu, utangaze fadhili zake. Tangaza kweli hizi, tangaza injili, waambie watu habari ya msamaha wa dhambi katika Kristo Yesu. Waambie wamesamehewa, waambie dhambi sio tatizo tena kwao. Waambie Baba alimtoa mwana wake mwenyewe, alikuja mwenyewe katika mwili, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi tuhesabiwe haki katika ufufuo wake. Na katika ufufuo wake tumezaliwa. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, umekuwa mpya. Mwambie mtu mwingine habari hii, aje azaliwe katika familia hii. Tuko katika nyumba ya Mungu, tupo ndani ya makao ya Mungu, tupo kwenye nini? Tupo kwenye makomu ya Mungu, tupo kwenye oikia, tupo kwenye mansion, tupo kwenye nini? Tupo kwenye mone ya Mungu. Tumekaa ndani yake, ndani sana ya Kristo, na uhai wetu umefichwa. Hatupotei, hatupotei wala hatutolei na chochote. Even the devil, hata shetani mwenyewe hawezi akaingia akatutoa katika uzima huu, wala akatutoa katika Mungu. Tumefichwa ndani sana na Mungu. Ndipo Paulo anasema kwamba nami nimejua na kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitachonitenga na upendo wa Mungu, yawe ya juu au ya chini, iwe ni mamlaka ama ufalme, vile vyote vile, hakuna cha kututenga na upendo wa Mungu ambao uko katika Kristo Yesu. Ninakuita mbarikiwa, uwe na wakati mzuri. Amen.